Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa.
Alhamdulillah.
Chama lako la zamani umeliona Steve?
Nimeliona. Nimeliona.
Performance yao imekuwaje leo bila Fiston Mayele kwanza?
Wanakuambia usipoyaoga maji basi nguo yangu utafanya nini? Utafulia.
Okay.
Bro, mimi sio mnafiki. Mimi nimehama Yanga na kuja Azam. Lakini Yanga sasa hivi ni ya moto bro. I'm tell you. Ni ya moto.
Ndani sana.
Yaani ni ya moto. Na naweza kusema kwamba ni ya moto kwa sababu gani? Unaweza kumtegemea kwamba Fiston Mayele atakuja kuifunga Yanga, sipokuwepo Fiston Mayele na Bernard Morrison, basi Yanga itafuaya. Na nimeona kipindi cha kwanza Yanga ilivyofungwa goli 1-0. Alivyoingia Aziz Ki, ile ufunguo Aziz Ki
Akaja kufungua mipango.
bro, sema lingine.
Sawa. Steve, Young Africans kwa sasa wamebakisha kama mechi tatu hivi watangaze ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam FC pia ipo moja ya timu ambayo inashiriki ligi hii. Unakiri Young Africans msimu huu wamekuwa na uwezo mkubwa kweli kweli kuzidi timu yako Azam FC?
Unajua mechi za Yanga ambazo amebakiza ni ngapi? Ni tatu mpaka tangazo ubingwa, si ndivyo? Unajua ni zipi?
Kagera, Simba na Mungu.
1, 2. Hapana. Na Mungu tumeshamalizana naye.
Anafuata nani watatu? Mmeshamalizana naye tena.
Yanga.
Bana, hizo za ndani sana mtazamaji wa Mpenja TV na Mungu. Tuendelee Steve, tuendelee.
Ulimi
Singida hauna mfupa.
hauna mfupa. Lakini najua Mpenja TV mtachukua kaka tu. Kwako.
Hapana, tunakatoa.
Please ni stili. Kwa sababu nasema ni stili kwa sababu gani? Mimi ni mwajiri wa Azam TV.
Okay. Sawa, tuende na mada, tuende na mada.
Leo hii kikawa naomba nikanusha hapa hapa, mnaweza mkapita moja kwa moja. Leo hii akaona Yusufu Bakhresa, kwa sababu mimi nimeteleza ujue. Ilikuwa niseme kwamba na Singida United. Yes. Mechi inayokuja nadhani Yanga watacheza tena mpaka tarehe 19. Baada ya kucheza tarehe 19 ya kufuzu kuingia robo finali ndo anakutana na hiyo timu. Mimi najua kwamba opportunity na asilimia kubwa sana ya Yanga kuwa bingwa ipo, kwa sababu ukiangalia mechi zilizobaki zote mbili zilizobaki anachezea hapa nyumbani. Moja ambayo ndo ya nne ambayo unaijua wewe anaenda Singida kucheza na Singida United. Performance ya Singida na performance ya Yanga huwezi kulinganisha kwamba zote ziko sawa, hapana. Kuna tofauti mkubwa sana. Kwa mimi naweza kusema kwamba 80% Yanga anaweza kuwa bingwa.
Asilimia?
80 Yanga anaweza kuwa bingwa. Chukua hiyo bro.
Sawa.
Mimi sio mnafiki. Mimi ni Azam lakini siwezi kuwa ni mnafiki. Lakini asilimia 80 nilikuwa nalia nini bwana, hebu niache bwana.
Wakuache.
Unanitoa mudi basi.
Wanakuudhi.
Njoni basi. Njoni. Njoni. Njoo.
Tunakusikiliza.
Njoo basi. Njoni basi, njoo.
Kusikiliza.
Endeleeni.
Steve, usiondoke Steve, baki hapa hapa.
Wacha endelee sasa. Unajua nini? Mimi ni mtu maarufu sana kwa Tanzania nzima.
Elewa.
Sasa ile nilivyotoka Yanga kwenda Azam, wanaona kama mimi ni mnafiki nimefuata njaa. I don't care. Lakini life this what changes. You understand?
I understand.
I'm telling you bro. Yanga ana 80% ya kuwa bingwa.
Sawa.
Japo one mistake, one go.
One. Sawa. Yeah. Steve, unamtazama vizuri Mudathir Yahya Abbas kwa namna anawatumikia wananchi.
Pengo la Mudathir, pengo la Feisal Salum Mtoto, mimi naona kwamba Yanga amesha japo hajafika 100% ambao ndo pengo kubwa sana. Hajafikia 100% ya uchezaji wa nanili Feisal Salum, lakini naona kwamba ana cover. Yaani anaenda, yani kwamba kweli Yanga wamemsajili baada ya Feisal ameingia Mudathir, kwa anaonekana kweli kwamba kweli ni kiungo ambao anajitahidi yale kukava yale matukio ambayo alikuwa anafanya Feisal. Mimi naona mwelekeo wake ni mzuri.
Pengo la Mudathir Yahya kwa Azam FC wewe unaliona?
Ni kubwa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV. Tunazungumza.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV. Tunazungumza michezo.